Karibu tena mfuatiliaji wa vipindi vyetu popote pale ulipo, bila shaka uko vizuri. Tumekutana tena wakati mwingine. Leo tutazungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo wateja wetu pamoja na wanafunzi wa sayansi ya mapishi wamekuwa wakikutana nazo, lakini sambamba na waelimishaji na watu wote ambao wanatoa elimu ya kuhakikisha kwamba wewe unapata elimu ya programu ya sayansi ya mapishi. Studio niko na wenzangu hapa, niko na Luzama pamoja na Robert. Karibuni sana.
Shukrani sana Mr. Joel.
Vipi bwana Robert, mikakati na shughuli nzima ya kuelimisha inaendaje?
Tunashukuru Mungu. Hii kazi sio rahisi kama unavyofikiria, lakini kwa mapenzi yake Mungu naona tunaenda vizuri.
Inaenda vizuri eh?
Yeah.
Ni kimsingi ni kazi ngumu sana ambayo tumekuwa tukitumia muda mrefu sana, lakini ni kazi ambayo kwanza unahitaji kuwa na roho wa Mungu tunasema, kwa sababu changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, lakini ukiwa na roho wa Mungu anakuongoza, naamini utaiona hii kazi ni nyepesi sana.
Ndio. Yeah. Ni rahisi.
Hakika.
Mimi ninachoweza kuwatia moyo tu kwamba tuendelee, tusikate tamaa kwa sababu changamoto ni nyingi na watu wanakutana na vitu vipya kila siku na tunapata watu ambao wanahitaji kupata elimu hii. Kwa hiyo ninachoomba tu tuendelee kupigana na kuhakikisha kwamba hatukati tamaa ili kuhakikisha tunafikisha elimu hii kwa watu wetu au kwa wateja mbalimbali ambao wanatufikia. Baada ya wadhamini tutarudi na kuanza kujadili changamoto mbalimbali ambazo wateja wetu wanakutana nazo, lakini hata waelimishaji wanazipata wakati wanahakikisha elimu ya sayansi ya mapishi inafika.
Karibu Health Eating Academy tukufundishe jinsi ya kupika vyakula mbalimbali kwa kuzingatia lishe bora kwa wenye uzito mkubwa au kitambi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, pumu na kadhalika. Tutakupa maelekezo jinsi ya kuunda na kupanga sahani yako ya chakula ili uweze kuwa na afya njema. Tunatoa huduma ya kumsimamia mgonjwa anayetaka kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia vyakula. Tuna bidhaa mbalimbali za mahitaji muhimu ya jikoni ili uweze kupata matokeo mazuri ya afya kama vile unga wa korosho, unga wa mbegu za maboga, unga wa almonds na viungo vya chai. Health Eating Academy tuna vitabu vya mwongozo wa mapishi vitakavyotumika kumwongoza mgonjwa kufikia malengo yake ya kiafya. Tunapatikana Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Tuna wakala wetu mikoani ili kukurahisishia wewe mteja wetu. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787999994 au 0767074124.
Programu ya sayansi ya mapishi ina takriban miaka 4 au 5 sasa ikifundishwa kwa watu wa Tanzania pamoja na nchi mbalimbali. Tunashukuru kwamba mafanikio na mapokeo ni makubwa sana ukilinganisha kadri siku zinavyoenda. Watu wengi sana wameweza kufanikiwa kutekeleza na kufikia malengo yao ya kiafya, hasa kudhibiti maradhi kama uzito mkubwa pamoja na kitambi, maradhi ya kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya gauti, mvurugiko wa homoni kwa wanawake pamoja na wanaume na magonjwa mengine mengi kama hivyo.
Bwana Joel, unachotakiwa kuelewa kwamba umesema vyema kwamba mafanikio ni makubwa, lakini ujue kabisa kwamba kadri unavyoendelea kusherehekea mafanikio ndipo ujue kabisa kwamba unaendelea kukaribisha changamoto mbalimbali.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Lakini wakati huo unapojisifu kwamba umefanikiwa, lakini unatakiwa tena kujipongeza kwa kupambana na changamoto ambazo tunazipitia na ambazo wanazipitia wale wanaotekeleza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa.
Yeah, kabisa. Ndio, ndio. Kwa wanafanikiwa kufikia malengo yao ya kiafya.
Yeah, ni kweli kwa sababu zoezi la kufanya program ya sayansi ya mapishi ni kitendo cha kujikana nafsi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sio zoezi rahisi kama inavyofikiriwa, kwa sababu kuacha vyakula ambavyo mtu amezoea kula kwa muda mrefu, na ukizingatia vyakula vya wanga vingi ni kama addiction.
Ndio, ndio. Yeah.
Ukishazoea kuacha inakuwa changamoto, yani ni kama mtu anayetumia sigara umwambie aache, haitakuwa rahisi kama unavyofikiria.
Aache ghafla.
Kwa hiyo ni zoezi gumu na changamoto ni kubwa. Kwa hiyo changamoto tunazokumbana nazo pia ni nyingi kulingana na mazoea ambayo watu tayari wako nayo.
Ni. Yeah, ni kweli kama unavyosema Bwana Robert kwamba hivi vyakula ambavyo vimezoeleka na wakati mwingine vinawadhuru watu ni vinaleta addiction actually. Kwa mfano kuna siku moja tumekutana na fundi mmoja Akawa anatueleza kwamba yani moja ya vitu ambavyo mimi natamani kuviacha ni sigara. Natamani niache hata kesho kwa sababu naamini na naona haina faida yoyote, lakini nashindwa, nimeshakuwa na addiction. So hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye vyakula hivi ambavyo tutavieleza na kuona ni kwa namna gani vinaleta changamoto sana kuweza kuviacha kwa muda ili kufikia malengo fulani ya kiafya. Bwana Luzama, labda tungeenda moja kwa moja kwenye mada yetu.
Naam.
Hebu labda uanze kudodosa, kuchimba zile nyama, kutuambia ni changamoto zipi hasa ambazo wewe unaona zinawakuta wafuatiliaji au wale wanaotekeleza programu yetu ya sayansi ya mapishi.
Changamoto ni nyingi sana. Cha kwanza kabisa ukumbuke kwamba sayansi ya mapishi tumekuwa tukipokea kwanza watu ambao wamekata tamaa.
Yeah.
Magonjwa ambayo tunajihusisha nayo watu wengi wanakuwa wamekata tamaa.
Wamekata tamaa.
Sasa changamoto ni kumbadilisha kwanza mtu kutoka kule kwenye kukata tamaa, uhakikishe kwamba unarudisha tumaini lake kwamba linarudi.
Ndio. Anapata tumaini jipya la kuanza kupambana.
Kwa sababu unakuta mtu amehangaika na kisukari miaka 10, miaka 20, amekaa kwenye sindano miaka yote hiyo, amekaa kwenye vidonge miaka yote hiyo, lakini leo wewe unakuja tu kumwambia kwamba okay, sisi tutakusaidia tena kwa kutumia tu chakula kuhakikisha kwamba unatoka huku kwenye insulini, unatoka huku.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah. Chakula.
Yani yale matumaini ya yeye kulingana na sehemu zile alizokuwa amezipita, yani yanakuwa ni madogo sana.
Amezipita, ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta watu wamekata tamaa, yani wamekata tamaa kabisa.
Tamaa, ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana.
Zoezi hilo ni gumu kwa sababu mtu akishaingia kwenye medication, kwa mfano mtu wa kisukari, huwa wanaamini atatumia dawa siku zote za maisha yake.
Ndio. Milele.
Kwa hiyo kumwambia anaweza kubadilisha mfumo wa chakula na ukamsaidia yeye kuweza kupunguza au hata kuacha dawa, inakuwa ni changamoto sana mtu kuelewa hicho kitendo. Kwa hiyo ni zoezi kubwa kupambana na fikra hizo ambazo tayari mtu anakuwa nazo, lakini pia kumbadilisha kutoka kwenye maisha yake ya kawaida ambayo amezoea kuishi,
Ndio, ndio. Na ni ya kawaida ambayo alikuwa amezoea.
Ndo maana Bwana Joel utagundua kwamba wakati tunaelimisha, moja ya swali ambalo huwa linaulizwa sana, unasikia sasa mimi, ndo maana unakuta mteja akitaka kukueleza ugonjwa anaanza na kwambia mimi nimeugua miaka kisukari miaka 20 iliyopita.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tafasiri yake ni nini? Kwamba anauliza hivyo ili kwamba uone kwamba yani na wewe ujipime, mimi nitaweza kweli kumsaidia mtu aliyeugua kwa miaka 20?
Kwamba ya nimeshaugua miaka mingi.
kwamba
Lakini yupo yule anayekuja hajakata tamaa, anaye atakwambia nimegundulika juzi juzi tu.
Ndio, ndio.
Sasa yule na yeye anataka uone kwamba tatizo lake bado sio kubwa, ni dogo sana.
Juzi, juzi.
Sasa unakuta hizo ni changamoto kwamba sasa mtu anakuja kujaribu, lakini hiyo ni changamoto kubwa sana.
Ndio, ndio. Yeah.
Anakuja ili ajaribu, kwamba anakuja tu ili kujua kwamba je, na huku nitapata po?
Ndio, ndio.
Kwamba nimezunguka kote huko, sina uhakika kama ili tatizo langu litaweza kufanikiwa.
naweza nikafanikiwa.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ya watu wengi.
Na kikubwa zaidi ambacho pia kinaleta changamoto ni kwamba watu kama hawa wenye matatizo kama haya wanakuwa wanatembelea ofisi na hospitali kubwa kubwa na wamekutana na maspecialisti wakubwa wenye kudili na haya matatizo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akiona ameshashauriwa na specialisti na ameshapata tiba kwenye mahospitali makubwa ambayo ameshindwa kutatua tatizo lake, anakuwa ni kama ameshakosa tumaini kwamba iko siku yeye anaweza akapata
Pata tatizo, yeah. Atapata tumaini jipya au kudhibiti.
yani ya ufumbuzi wa tatizo lake.
Na hiyo ni kweli, na mimi nitakazia hapo kwa sababu na nitaweka video katika description ya video hii hapo chini. Mtazamaji utaweza kuitazama au kusikiliza audio hiyo ambayo ni mmoja ya wateja wetu ambao wanatokea Congo DRC, anaishi Lubumbashi. Ametoa ushuhuda wake namna gani ambavyo programu ya sayansi ya mapishi imeweza kumsaidia. Aligundulika na ugonjwa wa kisukari akiwa na miaka 28. Na ameshazunguka katika mahospitali mbalimbali na amekutana na mabingwa wa magonjwa haya ya lishe, magonjwa ya kisukari, na alikuwa anachoma insulini unit nyingi sana. Ametoa ushuhuda wake vizuri na akieleza kwamba wakati anakutana na mkufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi Dr. Boaz, akawa anamuuliza na kutokuwa na imani kwamba mimi nimezunguka kwa madaktari wengi, wameniambia kula chochote ila tumia dawa, lakini sikupata mafanikio. Wewe leo unaniambia nile chakula tu kweli kitanisaidia?
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ilivyo ni changamoto watu kuanza kuamini tu kwamba chakula pekee au kinaweza kuwa na mchango sana kusababisha au kunisaidia mimi kuweza kudhibiti sukari yangu ambayo inanisumbua.
Ya, na uzito mkubwa unaokuja hapo ni kwamba kabla hatujaanza kudili na tatizo la mgonjwa, inabidi uanze kumbadilisha mindset.
Yeah. Yeah, ile mafikirio yake.
Yaani mgonjwa ya mafikirio juu ya kila anachokiamini na ambacho ameshaambiwa, umbadilishe na kuanza kuwa na imani nyingine mpya kwamba tofauti na hayo ambayo amesha kuelezwa na amesha kuwa nayo kichwani kwamba mimi hili tatizo ni la kwangu la kudumu, ya aitoe hiyo mindset aje kwenye tumaini jipya kwamba hili tatizo nililonalo ninaweza likatatuliwa na nikaendelea na maisha yangu kama kawaida kama ilivyokuwa mwanzo.
Yeah. Yeah. Ameshakutana nayo ndio. La milele. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini pia wenye matatizo haya mara nyingi wanakuwa na uwezo mkubwa kifedha wengi wao.
Yeah. Kifedha ndio, yeah.
Kwa hiyo anaamini kwa uwezo wake mkubwa wa kifedha
Ndio, ndio.
anategemea kuyapata haya matibabu kwenye hospitali kubwa zenye viwango vikubwa, lakini akija kukutana watu kama sisi waelimishaji ambao tunamueleza in a simple way, alafu tukimpa uhakika wa kutatua tatizo lake, ya imani pia kuamini inakuwa kidogo,
Kubwa. Na kupata tumaini au kupona tatizo lake inakuwa ni ndogo, kwa sababu probably huyo mtu ametumia pia pesa nyingi, amesha invest hela ya kutosha kuhakikisha kwamba anapata suluhisho.
ya
Na hili liwe funzo tu kwa wale wanaotufuatilia na kutazama mafunzo yetu haya. Hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kudharau kabisa au kuichukulia poa programu ya sayansi ya mapishi. Hata ukienda wapi, magonjwa ya lishe yote yanatibiwa au yanadhibitiwa kwa kutumia lishe bora. Kwa hiyo ukizingatia msingi wa lishe bora kupitia kitabu chetu cha sayansi ya mapishi, basi utaweza kujua ni kipi ni sahihi na utaweza kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari au na magonjwa mengine yote ya lishe. Luzama, karibu tuendelee na kipindi.
Asante sana. Changamoto nyingine Bwana Joel ambayo tumekuwa tukipata wakati tunaelimisha ni kwamba watu wengi kutokana na kukata tamaa, sasa anakuja kwenye sayansi ya mapishi ili ajaribu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu haji kutekeleza program, anakuja kujaribu.
Anajaribu kujaribu.
Sasa madhara ya kujaribu ni nini?
Yeah.
Kwamba ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi anataka kujaribu hiki, akitoka hapa ukimweleza hiki anaona kama hajaridhika. Yaani anakuwa ni mtu wa kujaribu vitu
Kujaribu vitu vingi.
tofauti,
vingi vingi tofauti
Yeah.
ya
tofauti. Sasa katika kujaribu mwisho wa siku anakosa kitu sahihi cha
Cha kukifanya au cha kumfanya apate msaada, ndio.
kufanya kwamba apate msaada eneo gani.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni changamoto nyingine kubwa sana kwamba mtu anapenda kujaribu.
Kujaribu.
Sasa unapojaribu kwa mfano programu ya sayansi ya mapishi, programu ya sayansi ya mapishi haileti matokeo leo wala kesho.
Ndio, ndio.
Ndio maana kwamba tuna angalau kwamba tunajipa muda. Unapotumia chakula inahitaji muda,
time
Muda, yeah.
inahitaji muda sana. Sasa unapojaribu kitu, yani unakuwa hukifanyi kwa usahihi wake.
Yeah.
Kwa hiyo shida ni changamoto nyingine kwa wateja wetu ambayo ninaiona mimi.
ya ndio maana tumekuta mteja anataka afanye program ndani ya muda mfupi, kama ni wiki au wiki mbili, anataka aone tayari matokeo ya kila anachokifanya, kitu ambacho kwenye program ya sayansi ya mapishi inakuwa ni ngumu kwa sababu mwili unakuwa umepata majeraha kwa muda mrefu.
Matokeo ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo kujitibia ndani ya huo muda mfupi wa wiki mbili au tatu inakuwa bado ni shida ya.
Inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo unakuta watu wengi ana skip program kwa sababu yeye alitarajia kupata matokeo ndani ya muda mfupi.
Apate matokeo kwa haraka, ehe.
Yeah.
Sababu pia ni kitu ambacho hakitegemei pengine kitatokea, lakini anasema nimejaribu option mbalimbali, lakini ngoja nijaribu na hiki pengine nitafanikiwa. Sasa ana
Yaani ndo shida kubwa sana, kwa sababu kutokana na kujaribu huko tunajikuta watu wengi wanaotekeleza sayansi ya mapishi wanashindwa kufikia malengo.
yeah. Ndio. Ndio, ndio. Malengo yeah.
Sasa kwa nini wanashindwa kufikia malengo? Anashindwa kufikia malengo kwa sababu tu anajaribu. Sababu anakuuliza kabisa, nikitekeleza kwa muda gani nitakuwa nimefanikiwa? Lakini unapokuambia mtu umetekeleza muda fulani utafanikiwa, sio sahihi, kwa sababu muda wa kudhurika na vyakula vya alivyokuwa anakula, madhara ya chakula hayatoki mara moja.
Hayafanani, ndio, ndio.
Ndio maana kuna msemo unasema kwamba ugonjwa kuja ni rahisi ila kuondoka sio rahisi.
Rahisi, yeah.
Kwa hiyo Kutibu yale makovu, majeraha aliyoyapata muda mrefu sio kazi ndogo. Kwa hiyo unajikuta mtu anatekeleza wiki 2, wiki 3 anaacha. Au mwingine anatekeleza wiki 2 akipata nafuu kidogo anaacha. Kwa baada ya miezi kadhaa unasikia bana sasa nimerudi kuwa na kitambi. Sasa anaona ile program sio sahihi.
Sasa hii.
Lakini kumbe alitakiwa aendelee ndani ya muda fulani ili kuhakikisha kwamba yale majeraha anayatibu vizuri kabisa.
Okay, tuwasikilize wadhamini wetu kisha tutaendelea.
Tosha Tea ni kiungo mseto chenye ubora wa hali ya juu kilichotengenezwa kwa mchanganyiko wa viungo mbalimbali vya chai kukupa ladha nzuri na kunukia katika kinywaji chako chochote. Utumiapo Tosha Tea hauna haja ya kuweka sukari au asali kwenye kinywaji chako. Inatumika kwenye maji ya moto, kahawa, kwenye maziwa fresh, mtindi au kinywaji chochote cha moto au baridi unachopenda kuburudika nacho. Inafaa kwa anayepunguza uzito, kitambi, kisukari, presha na mtu yeyote anayependa kulinda afya yake na maradhi ya lishe. Furahia kinywaji chako kwa kutumia Tosha Tea. Kwa mahitaji ya kutumia au kuuza kiungo hiki, wasiliana nasi kwa nambari ya 07 87 99 99 94 au 07 67 07 41 24. Tosha Tea kwa ladha murua.
Ya, tunaendelea. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na changamoto ya kwamba watu wanajaribu badala ya kufanya program mtu mwingine anakuja kujaribu. Na changamoto kubwa sasa ya mtu kujaribu ni kwamba hawezi kuipa muda program kujifunza zaidi, kwa sababu vitu vingi vinakuwa ni vigeni. Kwa hiyo mtu anaweza akajaribu kwa wiki moja au wiki mbili. Kwenye kujaribu huko pia akafanya makosa mbalimbali, kwa mfano akapika vibaya, akala vyakula ambavyo haviruhusiwi, akatumia mafuta mabaya. Kwa hiyo unajikuta kwamba madhara ya kujaribu program ni makubwa na hayawezi kukupa matokeo kuliko kuifanya program ikiwa kamili.
Yaani ndo changamoto zetu sisi, lakini kwa sababu tumekuwepo hapa ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hizo changamoto, ndio maana unaona tumekuwa washauri.
Ndio.
Unapokuwa unafanya hii kazi unatakiwa kwanza uwe mlezi mzuri.
Yeah, kabisa.
Ndio maana unakuta tunashauriana na waliokata tamaa, hivyo anajaribu, anashindwa, anaanguka, lakini mnahakikisha kwamba ananyenyuka tena, ili mradi tu kwamba dhamira yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila anayeingia kwenye sayansi ya mapishi anafikia malengo yake yaliyomfanya ajiunge.
Ndio. Anafanikiwa.
Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo kwa watekelezaji wetu ni kwamba hawana elimu ya kutosha juu ya vyakula.
Okay.
Uelewa wa chakula, yani elimu ya chakula ni kazi sana.
Ni changamoto, ndio.
Sababu unakuta mtu anakuambia tunaelekeza, acha hiki, acha hiki, acha hiki, fanya hivi.
Ndio.
Pamoja na kuwa na kitabu cha muongozo. Mtu anacho kitabu cha muongozo, lakini pia na yeye anaenda na modify akijua kabisa kwamba anachokifanya ni sahihi.
Yeah. Anaona. Ni sahihi, ndio.
Unaona? Kwa ndio maana mtu anakuta hapati matokeo mazuri.
Ndio.
Sababu unakuta tunaelekeza usinywe juisi, usitengeneze hili tunda juisi, usifanyeje, usile matunda haya.
Ndio.
Mtu anakuambia, nisile, nikitengeneza juisi natural bila kuweka sukari, akiamini kwamba juisi natural kwake ni salama kwa sababu umemruhusu kula parachichi, lakini kumbe anajua kabisa akitengeneza juisi ya parachichi ni
Yeah. Ni salama. Anakuwa amefanya makosa. Au mwingine utakuta anakwambia vyakula vya wanga, basi mimi nitatumia ndizi changa, au mimi nakula kiazi, au mimi nimeweka tu njegele, hizi ni protini, kwa hiyo so ni makosa kama hayo.
kidogo tu. Kwa hiyo unakuta kwa ujumla hivyo kinachokuwa kinasumbua ni elimu sahihi ya vyakula.
Lakini Bwana Luzama, hapo nafikiri changamoto kubwa ni kutokupenda kusoma, kwa sababu mimi nafikiri kitabu chetu hiki kimeeleza vizuri. Kitabu cha Sayansi ya Mapishi kimefafanua makundi ya vyakula yote, makundi makubwa pamoja na makundi madogo madogo ya vyakula. Sasa changamoto ni wafuatiliaji wa programu hii kutokupenda kusoma na kufuatilia, au tatizo liko wapi zaidi Bwana Robert?
Yaani programu ya sayansi ya mapishi ni programu ngeni kidogo kwenye mifumo yetu ya maisha ya kawaida.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho mtu ambaye anataka kutekeleza sayansi ya mapishi ambacho anataka kuanza nacho kwanza, cha kwanza ni kujua misingi ya sayansi ya mapishi. Ajifunze kwanza kabla hata hajaanza programu yenyewe, ili ajue misingi ni ipi na kipi ambacho natakiwa kuzingatia ninapokuwa natekeleza sayansi ya mapishi, ili anapokuja kuanza Awe tayari ameshajua misingi ya sayansi ya mapishi ni ipi. Sasa kinachotokea ni kwamba mtu ameona YouTube, kesho atapiga simu, nataka kuanza sayansi ya mapishi, amesikiliza clip, amesikiliza vipande tu kadhaa, amesikia acha wanga, acha nini, acha nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anakuwa hajajua kwenye wanga ni kipi kimekatazwa, kwenye mafuta ni nini kimekatazwa, kwenye ya kwa hiyo anakuwa hajazingatia.
Yeah. Yeah, ni nini kimekatazwa, nini utumie na nini usitumie.
Yeye alichosikia ni kwamba Dr. Boaz amekataza vyakula vya wanga.
Ndio, ndio.
Kumbe bado pamoja na vyakula vya wanga kuna vitu vingine pia ambavyo unatakiwa uzingatie, mfano mafuta ya matunda na vitu kama hivyo.
Ya kuzingatia ili uweze kutekeleza program kwa usahihi.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinawafanya watu
Ndio maana tunasema kwamba ni ukosefu wa elimu.
Wa elimu.
ya
Lakini aliloligusia Bwana Robert amegusia kitu kizuri kwamba mbali na kwamba mtu anakuwa anasikiliza tu haijui misingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mwingine anapiga tu simu anajua tu kwamba anataka tu atajiwe orodha ya vyakula unavyokula. Kuna mwingine akisikia tu chakula fulani kinakusaidia kupunguza uzito, yeye anahisi kwamba kile chakula tu kinasaidia kupunguza uzito.
kupungua uzito.
Ndio maana unajikuta kwamba mtu anakuuliza ni kila hii chia nitapungua? Bila kujua kwamba chia peke yake haina msaada hata ukila chia miaka 20.
Okay.
Mtu akisikia tu ukila almond zinakusaidia, yeye anahisi kwamba akila tu ile almond huko anaendelea kupiga juisi, akila almond huko anaendelea kupiga pombe, anakula almond huko anaendelea kuvuta sigara, anakula almond huko anaendelea kubugia ubwabwa.
Ya na sigara. Yeah.
Yaani
Haina mafanikio kwa sababu yani yeye fikira yake ni kwamba atakapokuwa anatumia ile kitu yani kimletee mafanikio.
Akipata
Kumbe hana misingi ya kile tunachokieleza, hana elimu, hana uelewa wa vyakula, namna ya kuvipangilia, namna ya kuvigawanya, namna gani vitumike. Hilo ndiyo shida, ndio changamoto ilipo hapo.
Okay, ndio changamoto ilipo hapo.
Kwa hiyo unakuta kitabu kipo sawa, pamoja na kwamba tuna kitabu cha mwongozo, tuna magrupu ya WhatsApp, lakini changamoto ni kwamba mtu anaamini tu kwamba yeye anataka afike kwenye hiki kitabu aone anakula nini.
Na tuna magrupu pia ya WhatsApp ambao tunafundisha kila siku. Yeah.
Hataki kuelewa kwamba elimu ya vyakula
Inafundisha nini? Ya, au inasemaje?
inasemaje. Lakini yeye anachotaka kujua tu ale nini.
Nini?
Akishafikia tu kula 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 asubuhi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana unajikuta leo kala embe, kesho kala parachichi, huku anakwambia yeye ameacha vyakula vya wanga na nini na sukari.
Na sukari.
anakuambia mimi nakula matunda tu, usiku mimi nakula matunda, lakini ni matunda yapi anayokula inakuwa ni changamoto.
Ajui kwamba yale matunda pia yako.
Usiku mimi nikirudi nakata ndizi zangu na parachichi nakula.
Lakini nafikiri hapo pia changamoto kubwa iliyoko, kumekuwa na elimu mbalimbali ambazo watu wamezikalili na kuamini kwamba ndo msingi wa wao kupona maradhi. Unajua swala la kuamini kwamba chakula kimoja kimoja kinaweza kukutibu ni swala ambalo linawasumbua watu wengi. Watu wengi wanaamini kama alivyosema mzungumzaji Luzama kwamba ukitumia chia seed unaweza ukapungua. Ukitumia mboga mboga, ndio maana hata kuna vitabu na kuna watu wengine wanafundisha maeneo mbalimbali kwamba bwana sisi tunatibu kwa mboga mboga na matunda labda vitu kama hivyo. Sasa elimu hizo wanazitoa huko na kuzileta na kuamini kwamba wanaweza wakatekeleza hivyo hivyo na wakapungua au wakapona maradhi yanayowasumbua, kitu ambacho ni tofauti kabisa na programu ya sayansi ya mapishi.
Ambacho unatakiwa kuelewa Bwana Joel kwamba unapokuwa mwalimu unatakiwa kuwa na mbinu za kufundishia.
Yeah.
Na mbinu ya mwalimu fulani haiwezi ikamfanya mwanafunzi wa sehemu fulani akafaulu, kwa
Ndio, ndio. Yeah.
Kweli kabisa.
sababu hakujengwa kwenye hiyo misingi ya aina hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi, unatakiwa kwamba unapoenda kwenye hiyo shule, cha kwanza ujue shule hiyo ina maadili gani, ili uweze kuendana na yale mazingira. Kwa hiyo elimu ni nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hapa tunachojaribu kusema, tunajaribu kuiangazia sayansi ya mapishi.
Ya
Kwenye sayansi ya mapishi utaratibu na miko yetu ipo, ndio inayojulikana, ambayo ndiyo mwanafunzi anatakiwa
Kuizingatia
kuizingatia.
kuizingatia. Kwa hiyo ndo maana nikazungumzia kwamba sisi tunachoona kwenye sayansi ya mapishi, wengi wanakosa elimu sahihi ya vyakula. Haelewi yale nini, unaona, anakosa elimu ya sahihi ya chakula.
nini? Ya chakula.
Sasa kukosa elimu ya chakula ndio maana kikawepo kitabu ili kitoe muongozo sahihi wa elimu ya chakula, ya makundi ya vyakula. Ukisoma kitabu cha sayansi ya mapishi Kimechambua kwa kina umuhimu wa wanga, umuhimu wa protini, umuhimu wa mafuta, mafuta gani utumie, mafuta gani usitumie, wanga unatakiwa uleje, wanga unatakiwa upate kutoka wapi, vyakula vya protini vina faida gani, vyakula vya mafuta vina faida gani. Hiyo ndiyo elimu sahihi ya nini? Ya chakula.
Ya chakula.
Kwa hiyo mtu akishashiba hii elimu, kwa hiyo hata kwenda kwenye utekelezaji wa programu ya sayansi ya mapishi inakuwa ni
Ni rahisi.
Right.
rahisi sana, kwa sababu unaelewa okay, kumbe kwenye hii misingi inatakiwa nitembee kwenye A, B, C.
Okay, tunaendelea kujadili kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wanafunzi pamoja na wakufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi. Programu ya sayansi ya mapishi imewasaidia na inaendelea kuwasaidia maelfu ya Watanzania na watu mbalimbali toka nchi za nje kwa kuweza kuifuata na kutekeleza programu hii kwa kupangilia vizuri chakula au lishe bora, kudhibiti maradhi ya lishe, kisukari, uzito mkubwa na kitambi, shinikizo la damu, matatizo ya mvurugiko wa homoni kwa wanaume na wanawake na mengine mengi kama hayo. Bwana Luzama, tuendelee kuangazia changamoto hizo.
Changamoto nyingine ndugu yangu tunayokutana nayo ni tatizo la kiuchumi.
Ndio.
Wengi hapa sasa tunahusianisha utekelezaji wa programu na mazingira tunayokuwa tuliopo, kwamba wengi huwa wanahisi kwamba kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi ni gharama sana,
Ndio. Yeah.
Yeah.
ukilinganisha na kula vyakula vingine ambavyo vina udhuru.
Vinawadhuru, ndio.
Lakini shida inakuja ni kutokufanya ulinganifu sahihi, kwamba unajaribu kuangalia kutibu ugonjwa wa kisukari. Kwa mfano, tutolee mfano, unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, naamini kumhudumia mgonjwa wa kisukari kwa kutumia dawa ni ghali kuliko ukijikita kumhudumia mgonjwa kwenye kula ili atoke kule kwenye dawa.
Yeah. Ndio. Yeah. Ili atoke kwenye dawa, ndio.
No. Kwa hiyo mtu kupima hapo kwanza linakuwa ni swala gumu.
Ni swala gumu.
Ila tunachoangalia ni kutoa ile shilingi ya kwenda kununua mahitaji.
Kununua chakula
Kwa hiyo ni swala tu la kiuchumi pia na kulingana na mazingira tunayo kuwepo.
Ishi.
Lakini ni kweli kimsingi ukiangalia kila kizuri huwa tunasema tunakipata kwa gharama kidogo.
Yeah, of course.
Lakini tunajaribu kuangalia ni wapi penye hii gharama ninayoitoa, je, inaendana na thamani ya kile
Gharama
Kipata.
ninachokipata?
pata, ndio.
Ya, hapo ndipo tunapotakiwa kupima. Kwa hiyo huwa ni kazi ngumu ya kuanza kumuelimisha mtu kwamba okay, hili unaweza kulimudu, hili huwezi kulimudu.
Kulimudu.
Sababu mwingine anakuwa anafikiria kwamba okay, mimi mnasema almond zinapatikana kwa gharama kubwa.
Ndio.
Lakini katika maisha ya sayansi ya mapishi sio lazima kila siku huwa unakula almond.
Almond.
Sio kila siku. Vyakula tulivyo navyo vipo kila siku, nyama zipo kwa sababu unapotenga mezani chakula wengine tunaita ni mboga, lazima uwe na nyama, uwe na samaki, uwe na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vyakula vyote vinakuwepo, ila mtu anahisi tu ni gharama kwa sababu tu hajui namna ya kuvipangilia. Kwa hiyo tatizo huwa ni kuvipangilia, ila tatizo mimi naona sio gharama.
Pangilia, ndio.
Ila ukitaka kula vingine vya ziada kila siku kila siku kila siku, hapo ndipo gharama inapokuja.
Na wakati mwingine kwa mfano ukizungumza hapo kwenye gharama ya kuweza aidha kuhudumia maradhi au kula lishe bora, unakuta kama ulivyoeleza kwamba ni gharama ni kubwa sana kumhudumia au kumtibu mgonjwa wa kisukari kwa kutumia dawa. Na kibaya zaidi ni kwamba anaendelea kuumia kwa sababu mgonjwa wa kisukari kadri unavyotumia dawa ni kwamba dozi itaongezeka kama hutoweza kudhibiti sukari yako ikae vizuri. So inakuwa ni changamoto zaidi kwa maana ya kwamba anaweza kupoteza hata viungo vingine, figo zikaumia, akaumiza ini, akakatwa mguu kwa sababu ya kisukari, kinaweza kumletea vidonda visivyopona. Kwa hiyo ni bora kuamua kula lishe bora au uendelee kutumia hizo dawa ambazo zinaendelea kukuletea gharama kubwa, lakini pia hazikupi matokeo ya kufikisha kwenye matumaini ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo hapo ni mtazamaji na mtu yote ambaye anatuangalia anaweza akapima ni kipi ni sahihi. Je, utaendelea kuona gharama ni kubwa Au utaamua kula lishe bora ili uweze kufurahia, kwa sababu unapopona maradhi pia unapata furaha na unaweza kufanya shughuli zingine.
Mfano mzuri Bwana Joel ni pale kwamba mtu unakwepa gharama ya kula kiafya leo ili upunguze uzito, lakini unakuta unaenda kulipa jimu shilingi 150,000 kwa mwezi ili ufanye mazoezi upunguze uzito.
Ndio, ndio. Yeah. Kwa mwezi ili ufanye mazoezi, ndio. Punguze.
Sasa kumbuka kwamba tunapoenda kufanya mazoezi utagharimikia usafiri wa kwenda huko na kurudi, utalipia jimu, mambo mengi sana, utalazimika kutafuta nguo za mazoezi, utapoteza muda mwingi, lakini umeshindwa tu kununua nyama ukala.
Yeah. Unarudi. Yeah. Na muda pia utapotea. Yeah.
Na umeshindwa kununua tray ya mayai ukala. Sasa gharama kwa kweli zipo, lakini zinaweza kutekelezeka.
Nahisi watazamaji wetu na wafuatiliaji wa programu zetu kikubwa wanachokosa ni elimu, kwa sababu si kweli kwamba programu ya sayansi ya mapishi ni gharama kama wanavyodai wao, kwa sababu vitu vile vile ambavyo vinaelekezwa kwenye sayansi ya mapishi utakuta siku zote wanavitumia nyumbani, vipo.
Ndio, ndio.
Utakuta nyumbani wana mayai ila wanayatumia kwa kukaangia chips.
Ndio, ndio.
Utakuta nyumbani wana nyama ambayo wao wanakaanga kwa ajili sijui ya kufanyia nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo programu ya sayansi ya mapishi nahisi kikubwa ni uelewa. Wengi akiona sayansi ya mapishi anajikita kwenye almond, kwenye korosho, kwenye nini, lakini anasahau vitu vile vile ambavyo tunavitumia sayansi ya mapishi ni vitu ambavyo kila siku kwenye maisha yake ya kawaida nyumbani vipo na wanavitumia, lakini wanavitumia wakiambatanisha na vyakula ambavyo havifai kwenye sayansi ya mapishi.
Yeah. Vipo, yeah. Vinawadhuru katika miili yao.
Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuomiti vile visivyohitajika na ukabaki na vinavyohitajika, kwa sababu mboga za majani zipo all over na zinatumika.
Na ukabaki na vile ambavyo
Hiyo siku moja nilikuwa namuelimisha mteja mmoja, ananiambia sasa mimi mnaniambia ni mafuta haya, sasa mafuta mazuri nyinyi mnakataza haya mafuta, mimi nimezoea kula mafuta ya alizeti, mimi nimezoea kula mafuta ya nini, wewe leo umenikataza na ndio yanapatikana, sasa haya hayapatikani na yanauzwa ghali. Nikamwambia kwani wewe unapoenda unataka kuyatumia mafuta kwenye nini? Sasa nyama nikikaanga, nikamwambia kwa nini usiache kununua nyama isiyo na mafuta ukanunua nyama yenye mafuta ili kuhakikisha kwamba unaondoa gharama ya mafuta ya kukaangia nyama, sababu utanunua nyama yenye mafuta ambayo itajikaanga yenyewe.
unapata unaondoa gharama yenyewe.
Kwa hiyo utajikuta huko kwenye zero cost ya mafuta.
Kwa hiyo hapo hakuna gharama ya mafuta. Yani tatizo ni kwamba ameshindwa tu kupata elimu gani ya kununua nyama nzuri ili apunguze gharama.
Nzuri. Gharama.
Lakini vile vile tunasema ni gharama kwa sababu ya kulelewa kwenye misingi ya kuzingatia chakula. Siku zote hata tukipiga hesabu za kula chipsi bado gharama iko pale pale.
Pale pale.
Sababu ukitaka, hakuna kitu tunachokipata free katika hii dunia.
Yeah.
Yeah.
Yani hakuna kitu tunachokipata free.
Bure. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu utakacho, hata ukinywa soda Bwana Joel, inaweza ikawa ni gharama kubwa sana.
Yeah. Kabisa.
Kulingana, kuna watu wanamaliza miaka miwili bila kunywa soda.
Ndio, ndio.
Kwa sababu uwezekano wa kupata ile 500 ya kununua soda ni mgumu.
Ni ngumu. Ndio, ndio.
Lakini hapati 500 ya kununua soda, lakini ukimwambia sayansi ya mapishi anaweza kutekeleza.
Ndio, ndio.
Kwa sababu soda sio muhimu kwenye maisha yake. Sawa? Lakini kula lazima ale.
Ale, ndio.
Sasa anapoenda kununua nyama, si tayari gharama anakula na gharama iko pale pale ya kula.
Yeah, kabisa.
Chips kuku robo ni shilingi 4,000 gharama yake, ambayo hiyo chips kuku robo huwezi ukala na familia, anakula mtu mmoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna familia ambazo wanaweza kununua chips za familia nzima, mko watu watano ni 20,000, lakini ukinunua nyama kilo 2 kwa watu watano mnakula sayansi ya mapishi vizuri kabisa na mnalizika.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitendo tu cha
Kabisa.
Unaweza ukachukua tu mfano. Kwa mfano, twende kwenye sahani ya kawaida. Tumeenda kwenye hoteli. Mimi nimetenga samaki na mayai, sawa, na mboga zangu za majani.
Yeah. Za majani, ndio.
Wewe umeagiza samaki na ugali na juisi na mboga zako za majani.
Ndio.
Tuangalie hapo gharama inakuwa wapi. Kwa sababu badala ya mimi, wewe umeshakula ugali na samaki, sawa, wote tuna samaki, bei iko pale pale, isipokuwa wewe itaongezeka bei ya ugali
Pale pale.
Unaona bwana Joel, wewe itaongezeka bei ya ugali.
Kabisa. Ya, ndio. Ya ugali. Ya, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio sahihi kwamba kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi ni gharama, bali tu ni mafikirio ya namna ya kutetea wakati mwingine vyakula hivyo ambavyo watu wengi wamekuwa vimewadhuru ili tu waendelee kuvila. Na wakati mwingine unaweza kukutana na mtu anahoji kwamba sasa kwa gharama hiyo kama familia tutakulaje? Kwa hiyo unakuta mtu anataka labda programu ya sayansi ya mapishi imfundishe yeye kile anachomudu, kitu ambacho sio sahihi. Programu hii iko kwa ajili ya kufanya wewe upone maradhi. Sasa kama swala ndo hilo, lazima ifundishe kitu ambacho ni sahihi wewe ukifanya ili uweze kudhibiti maradhi.
Ya, ni hakika. Kwa hiyo kikubwa nahisi watu wangejikita kwenye kupata elimu ili waweze kujua namna bora na nzuri ambayo wanaweza wakaitumia wao kwa kadri ya uwezo wao wa familia, ni kipi ambacho wanaweza kukimudu ili waweze kukitumia kwenye kutekeleza sayansi ya mapishi.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kuna watu wako vijijini ndani ndani huko wanatekeleza sayansi ya mapishi, hawajawahi kununua almond wala korosho, lakini anatekeleza na anafikia malengo.
Ndio, ndio. Ya, wapo wanatekeleza. Ya.
Kwa hiyo kikubwa ni commitment kwanza ya mtu mwenyewe kuamua kwamba niko tayari kutekeleza sayansi ya mapishi.
Ya, waamua.
Utaangalia sayansi ya mapishi kwenye kitabu, kuna variety ya vyakula ambavyo unaweza ukafanya choice kwamba ni kipi kulingana na mazingira yangu au kipato changu ninaweza nikamudu kuweza kukipata.
Ndio, ndio. Ya. Kipata ndio.
Kwa hiyo nahisi kikubwa tuzingatie misingi ya sayansi ya mapishi, then masuala ya kipi ule ifuate baada ya kuwa umeshajua misingi, kwa sababu ukishakuwa na misingi automatic utajua ni kipi ambacho mimi naweza kumudu ili uweze kutekeleza sayansi ya mapishi.
Ya mapishi ndio. Ni ipi? Ndio, ndio.
Kikubwa ni misingi ya sayansi ya mapishi.
Ya mapishi ili kuweza kufanikiwa.
Yeah.
Lakini kwa wewe ambaye unatamani labda leo au kesho kuweza kuanza au kujifunza kufahamu programu ya sayansi ya mapishi ni nini, inafanyaje kazi, inawezaje kukusaidia kupungua uzito, kuondoa kitambi, kudhibiti kisukari, mvurugiko wa homoni, magonjwa ya presha pamoja na magonjwa mengine mengi, kitabu cha sayansi ya mapishi kinapatikana. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0787 999 994 au unaweza kutupigia kwa namba nyingine 0767 074 124. Pia tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii ili kujifunza zaidi. Instagram Sayansi ya Mapishi pamoja na Nsambo Healthcare. Wewe unayetusikiliza au kutuangalia kupitia YouTube, usisahau kusubscribe katika ukurasa au YouTube channel Dr. Boaz Mkumbo. Bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Studio nilikuwa na wenzangu Robert Rusasila pamoja na Luzama. Tutakutana tena katika kipindi kingine.
Karibu Health Eating Academy tukufundishe jinsi ya kupika vyakula mbalimbali kwa kuzingatia lishe bora kwa wenye uzito mkubwa au kitambi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, pumu na kadhalika. Tutakupa maelekezo jinsi ya kuunda na kupanga sahani yako ya chakula ili uweze kuwa na afya njema. Tunatoa huduma ya kumsimamia mgonjwa anayetaka kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia vyakula. Tuna bidhaa mbalimbali za mahitaji muhimu ya jikoni ili uweze kupata matokeo mazuri ya afya kama vile unga wa korosho, unga wa mbegu za maboga, unga wa almonds na viungo vya chai. Health Eating Academy tuna vitabu vya mwongozo wa mapishi vitakavyotumika kumwongoza mgonjwa kufikia malengo yake ya kiafya. Tunapatikana Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Tuna wakala wetu mikoani ili kukurahisishia wewe mteja wetu. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787999994 au 0767074124.